Sakata la uendelezaji wa bandari limechukua sura mpya baada ya mapema hii leo Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Camilius Wambura kuwaonya wanaokusudia kuandamana kupinga mkataba husika. Akizungumza na waandishi wa habari, IGP Wambura amesema maandamano hayo yamepewa jina la mapinduzi ya nchi kwa serikali iliyopo madarakani na ni kutokana na hilo wahusika watachukuliwa hatua.
Ni wataarifu tu kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Uchochezi wanaofanya, uhaini wanaoplani, wote ni makosa ya jinai. Jeshi la Polisi halitakaa kimya na kuwavumilia. Kama walidhani tuko kimya, basi tutakwenda kuwaonyesha hatuko kimya kwa yeyote atakayevunja sheria za nchi. Lakini jambo la pili ni kuwaomba wananchi wa Tanzania wawapuuze watu hawa. Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi salama. Hawa wasitake kuwashawishi wakaingiza nchi kwenye machafuko. Hatujawahi kufika huko na hatutakaa tufike kule.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.